Hello, everyone.
Habari kila mmoja.
We'd like to welcome you to another episode of CIRA Media.
Tunapenda kuwakaribisha tena kwenye kipindi kingine cha video vyetu hapa CIRA.
And today we are really excited to have this long-awaited interview with our dear brother, Dr.
Na leo tumefurahi sana kuwa na mazungumzo haya yaliyosubiriwa kwa muda mrefu na ndugu yetu mpendwa Dr.
Jay Smith. Many of you know him, of course.
Smith. Wengi mnajua, bila shaka ndiye mtu wa Speaker Corner.
He's the guy who at the Speaker's Corner. He's been doing this for 25 years. You probably have watched him do this on many YouTube videos.
Alikuwa akifanya midahalo pale kwa miaka 25. Labda umemuona akifanya hivyo kwenye video nyingi za YouTube, lakini yeye pia anawakilisha huduma mbili nzuri sana.
But he also represents two fabulous ministries. One is the Pfander Center for Apologetics, and the other one is I Squared.
Moja ni kituo cha Pfander Apologetics na nyingine ni I2 Ministry.
And also Jay, as we know him, but now he's Dr. Jay Smith.
Na pia Jay tunavyomjua kashakuwa daktari Jay Smith, hongera sana kwa PhD yako.
Congratulations, by the way, on your PhD. Is an apologist and a polemist also in the field of Islam. So, Jay, why don't you explain the difference between being an apologist and a polemist at the same time?
Jay ni mtetezi wa Ukristo, pia anapinga Uislamu. Kwa hivyo Jay, labda ungetuelezea maana yake kuwa mtetezi wa dini apologist na mpinzani wa dini polemicist, ili tufahamu zaidi kazi yako.
Listen, thanks for having me on the show.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye show yako.
It's great to finally be with you, Al Fadi, and we're going to talk more about why we're here and what we're going to do.
Ni vizuri kwamba hatimaye nimeweza kuwa nawe Al Fadi, na tutazungumza zaidi kwa nini tuko hapa na tutakavyofanya, lakini wacha tuanze na maneno haya mawili, kwa sababu watu wengi labda hawajui yanamaanisha nini.
Let's start with these two words, because most people probably don't know what they mean. That's right. And I always like to look at a football team, an American football team here
Hiyo ni kweli.
Mimi napenda kuangalia timu ya mpira wa miguu ya Amerika.
in America. You have two teams on every team, don't you?
Hapa Amerika ni kama kuna timu mbili kwa kila timu, au sio?
That's correct. You have a defensive team and you have an offense. And they have really different skills.
Kikundi kimoja kazi yao ni defense, kutetea. Kikundi kingine kazi yao ni offense, kushambulia.
The defense have to make sure that the other team doesn't score against them.
Na kwa kweli wana kazi tofauti. Utetezi lazima wahakikishe kwamba timu ya mpinzani hawezi kufaulu na kupata goli.
So they have big groups of guys, and they know all the defensive moves. They know all the offensive moves.
Kwa hivyo wanaweka watu ambao kidogo wana mwili na wanajua hatua zote za kutetea.
They know how to put a defense against that.
Wanajua hatua zitakazotolewa na wapinzani.
When we're talking about Christianity and Islam, the defense would be apologetics.
Wanajua jinsi ya kuweka utetezi dhidi ya hiyo.
So you have the apologetics in Christianity against the attacks coming over from Islam.
Wakati tunazungumza juu ya Ukristo na Uislamu, utetezi utakuwa ni apologetics.
Muslims also have an apologetics.
Kwa hivyo tuna apologetics katika Ukristo dhidi ya mashambulio yanayokuja kutoka kwa Waislamu, na Uislamu pia una apologetics.
Their apologetics is very weak, as we're going to find out today. They don't have much apologetics. In fact, there aren't any schools of apologetics that I'm aware of in Islam.
Apologetics yao ni dhaifu sana kama utagundua leo.
The main reason is because we haven't done a good job of taking them on.
Hawana apologetics nzuri.
Because that's the other side.
Kwa kweli hakuna shule zozote za apologetics ambazo ninazozijua katika Uislamu.
That's the other team. The other team would be the ones that the offensive team, the ones that go on the offense to go and score against the opposing side.
Sababu kuu ni kwa sababu Wakristo hawajafanya juhudi inavyotakiwa kuleta hoja dhidi yao kwa sababu ni kazi ya kikundi kingine.
And remember, in American football, it tends to be the offense that is the most popular.
Hiyo ndiyo timu nyingine.
They are the players that are paid the most.
Kikundi kingine kitakuwa kikundi cha kushambulia, offense.
That's right. That's right. Offense would be polemics when we're talking about Islam and Christianity.
Ndicho kinachoenda kufunga goli na kushinda dhidi ya upinzani, tukikumbuka mfano wetu wa mpira wa miguu wa Amerika.
Islam is brilliant when it comes to polemics. In fact, I would suggest that they are the best when it comes to polemics because this book right here is one big polemic book.
Na kumbe wachezaji wanaokuwa na kazi ya kupata goli lile ndiyo wale ambao ni maarufu zaidi. Ni wachezaji ambao hulipwa zaidi.
The whole Quran is full of polemics.
Hiyo ni kweli.
It attacks the kafir.
Offense ndiyo polemics.
It attacks the pagan.
Tunazungumzia juu ya Uislamu na Ukristo.
It attacks the idolater.
Sahihi.
Waislamu wako vizuri sana kwenye mashambulizi, polemics.
It attacks the Jews. It attacks the Christians. You name it, it attacks.
Kwa kweli ningependekeza kwamba ndiyo Waislamu ambao wako vizuri
Yeah, chapter 5 alone is a polemics against the Trinity.
Huge polemics.
zaidi kwenye kazi hiyo.
And because of that, Muslims
Kwa jinsi gani?
Kitabu hiki hapa ni kitabu kimoja kikubwa cha polemics.
have no fear of going on the attack when it comes to, I'm not saying physical attack, I'm talking verbal attack, confronting the person of Jesus Christ,
Qurani nzima imejaa mashambulizi. Inashambulia makafiri, inashambulia wapagani, inashambulia waabudu masanamu,
That's right.
confronting the Trinity.
Because they have confidence in what they
inashambulia Wayahudi, inashambulia Wakristo, kwa ufupi wote ambao sio Waislamu.
Absolutely. And we spend all our time defending against all those. So if you look at many of the debates we've had, say, oh, in the last, maybe last 30 years with Islam and
Ndiyo, katika sura ya 5, ushambulizi dhidi ya utatu kwa mfano,
Mashambulizi makubwa, na kwa sababu hiyo Waislamu hawaogopi kushambulia hivyo.
Christianity, almost every debate has been against Christianity. Rarely is there a debate against Islam.
Siongei shambulio la mwili, naongea shambulio la maneno.
We introduced that primarily in the 1990s
Wakimpinga Yesu Kristo na wakiupinga utatu.
kwa sababu wanajiamini.
because there was such a dearth of examples of that.
Kweli, na tunatumia muda wetu wote kutetea Ukristo dhidi ya mashambulizi yao na kuangalia mijadala mingi katika miaka 30 iliyopita baina ya Uislamu na Ukristo.
And we said, hold on a minute, the best defense, Vince Lombardi, I don't know if you know, but he was an American coach here. But Vince Lombardi says the best defense is a good offense.
Karibu na kila mjadala umekuwa dhidi ya Ukristo.
You need to go on the offense and make sure that the opposing team is on the defense.
Ni mara chache kuona mjadala dhidi ya Uislamu. Tumeanza sasa katika miaka ya 1990 kwa sababu kimisingi kulikuwa na uhaba wa mifano ya hiyo,
And we weren't doing that in Christianity. We didn't know how to do that. There is no school that trained them.
And I noticed that sometimes the church in general and the believers in particular, they feel nervous about the idea of going on the offense, as if they assume maybe that it's not a biblical concept.
na tukagundua kumbe utetezi ulio bora ni kuwa na upinzani mzuri. Vince Lombardi, sijui kama unajua kuwa alikuwa kocha wa Amerika. Alisema utetezi ulio bora ni kuwa na upinzani mzuri. Inabidi ufanye upinzani wako vizuri ili uhakikishe kuwa timu yako inayopigana inatumia nguvu zake kujitetea.
This has been drummed into our heads, especially in Europe and also here in the United States, that this is not Christ.
Na hatukufanya hivyo kwa Ukristo.
Christ never went on the
Hatukujua jinsi ya kufanya hivyo.
If you look at the Christian Christ that we have created in
Hakuna shule ya kukusomesha mambo haya.
Na nikagundua kuwa wakati mwingine kanisa kwa ujumla na waumini hasa wana wasiwasi kidogo juu ya wazo la kufanya ushambulizi, kana kwamba wanadhani kuwa haiendani na Biblia.
Europe and in the United States, he always walks in slow motion, always has a smile on his face, has blue eyes and blonde hair, never raises his voice. We have Europeanized Christ.
Hili wazo limefundishwa sana Ali, haswa katika Ulaya na pia hapa Amerika, kwamba Kristo hakufanya hivyo, kwamba Kristo hakuwahi kufanya ushambulizi.
So I wonder, what is your answer, for instance, for the Matthew 23 and his attack on the Pharisees? Well, that's why like you. We need people that come from the Middle East.
Ukiangalia Kristo kama alivyofanya kuwa Ulaya na Amerika, anatembea kwa mwendo polepole pole.
We need Muslims who have come out of Islam, are well versed in polemics, know exactly how to use it, how to deploy it, and know the best strategies for using it, who have now come to the Lord, like you.
Kila wakati anatabasamu, ana macho ya rangi ya bluu na nywele zake nyeupe blonde. Hapazi sauti yake hata siku moja. Kwa kweli tumemfanya Kristo awe mtu wa Ulaya.
You're Saul who's become a Paul.
Kwa hivyo ninajiuliza, watu kama hawa wanasema nini kuhusu, kwa mfano, Mathayo 23 na shambulio lake kwa Mafarisayo?
Let me just explain what I mean. When God met Saul on the way to Damascus, he chose Saul for a reason. Because Saul was, well, he was one of the top scholars of his
Huo ni mfano mmoja tu.
Naam, ndiyo sababu tunahitaji watu zaidi kama wewe.
day. He was one of the greatest Jews of his time.
Tunahitaji watu wanaotoka Mashariki ya Kati.
He identified himself as a Pharisee of Pharisees. And more than that, he was very much of a polemicist.
Tunahitaji Waislamu ambao wametoka katika Uislamu. Wanajua polemics vizuri, wanajua jinsi ya kuitumia, jinsi ya kuitekeleza, na wanajua mikakati bora ya kuitumia, ambao sasa wamekuja kwa Bwana kama wewe.
He was there holding the clothes of the men that were stoning Stephen. He was on his way to Damascus to bring the Christians in chains. That's polemics. That's on the attack. That's going on the defensive.
Wewe ni Sauli ambaye amekuwa Paulo.
But God met him in a dynamic way, and now he Saul into Paul.
Wacha nieleze ninamaanisha nini. Wakati Mungu alikutana na Sauli akiwa njiani kuelekea Dameski, alimchagua Sauli kwa sababu gani?
Now, you were like Saul, weren't you? We praise the Lord for his grace, and we thank the Lord also for ministries like yours, because I remember also watching you and being hit by, I want to call it bravery, but boldness.
Kwa sababu Sauli alikuwa mtu aliyekuwa kwenye mstari wa mbele katika mambo haya. Alikuwa Myahudi mkubwa kwa wakati wake.
It's really, that's what the Book of Acts talks about.
Alijitambulisha kama Mfarisayo wa Mafarisayo.
It's the boldness of the believers how the church increased and grew.
Na zaidi ya hapo, alikuwa mtu hodari sana kwenye polemics.
It's not fear that allowed the church to grow.
Alikuwa pale akiwa ameshikilia nguo za wale watu ambao walikuwa wakimpiga mawe Stefano.
And that's why we're here today. We are going to be talking about some sensitive topics that many of my Muslim people, as a former Muslim who even grew up in the heartland of Islam, Saudi Arabia, who came up with my own presuppositions about what Islam is and what Christianity is.
Alikuwa njiani kwenda Dameski ili kuwatia Wakristo katika minyororo. Hiyo ndiyo polemics, mtu ambaye anashambulia. Alikuwa akiendelea kuwapiga Wakristo na Mungu alikutana naye kwa njia ya nguvu na akambadilisha kutoka kuwa Sauli mpaka akawa Paulo.
All of a sudden now, as a believer, I'm discovering that there is more to the story of Islam than meets the eye.
Na wewe pia ulikuwa kama Sauli, au sio?
And every day almost there is a new discovery related to archaeological discoveries or historical evidence to support the idea that what Muslims know about Islam is really not the reality of what academia is discovering.
Tunamsifu Bwana kwa neema yake na tunamshukuru Bwana pia kwa huduma kama yako, kwa sababu nakumbuka nilipokuona ulinitia moyo. Nataka kuuita huo ni ushujaa au ujasiri. Kitabu cha Matendo kinazungumza kuhusu ujasiri kama huu.
And one of these hot topics is obviously the Quran and its writings apologists, many problems.
Ujasiri wa waumini ni jinsi kanisa lilivyoongezeka na kukua, siyo hofu inayosababisha kanisa kukua, na ndiyo sababu tuko hapa leo.
So give us a quick idea about what are the areas that we are going to go through in these basically episodes here.
Tutazungumza juu ya mada zingine nyeti ambazo ndugu zangu Waislamu, maana na mimi nilikuwa Muislamu, hata nilikulia kwenye kitovu hasa cha Uislamu, Saudi Arabia.
And what we need to do, and we need to make sure people understand this, and if there are Muslims who are watching this, I'm speaking to specifically Muslims.
Nilikuwa na maoni yangu mwenyewe juu ya Uislamu na juu ya Ukristo pia.
What we're going to be doing, Al and I, we are going to be using polemics. This is a polemical show.
Haraka tu kama muumini, nimegundua kuwa hadithi ya Uislamu ina mambo mengi ukianza kuchimba, na karibu na kila siku kuna ugunduzi mpya unaohusiana na uvumbuzi wa kiolojia au ushahidi wa kihistoria kuunga mkono na kusema kile Waislamu wanachofikiri wanajua juu ya Uislamu si kweli kwa kile ambacho ugunduzi unaogundua.
These are going to be highly controversial. They're going to be very controversial. They are going to destroy many of your paradigms confronting this show, episode, the Quran. We will be going into Muhammad later. But for this show, we're going to be doing the Quran. Why are we doing this, Al? The reason is very simple.
Na moja ya mada hizi ambayo kidogo ina uchochezi ni kuhusu Qurani na utata wake.
Islam really stands or falls with only two pillars. There's only two things that hold up Islam. One man named Muhammad and one book called the Quran.
Ninapenda unachokiita ina matatizo kweli. Kwa hivyo tupatie maelezo ya haraka juu ya mada gani ambazo tutapitia katika video hizi.
That's why we have the book and the man. The man, that's my phrase, and I've been using it for years. Without that book and without that man, there is no Islam.
Tunahitaji kuhakikisha kuwa watu wanaelewa.
And we have found in working at Speaker's Corner for 25 years, we have found that if you zero your confrontation, not on Muslims, we're not here to confront Muslims, and I want to repeat that, we're not here to confront Muslims.
Na ikiwa kuna Waislamu ambao wanaangalia hii, ninazungumza hasa na Waislamu sasa. Kile tutakachokuwa tukikifanya, Ali na mimi, tutaleta hoja dhidi ya dini ya Uislamu. Video hizi zinakuja dhidi ya Uislamu.
We're here to confront one man and one book.
Pengine utahisi kwamba tunachochea Waislamu.
One man and one book, and I would add a third, one God.
Labda wakati mwingine unaweza kuona hatujaleta pointi ya uhakika, lakini ukifuatilia utafiti wetu inaharibu sana msingi wa Uislamu.
For these episodes, we're going to confront the Quran. And the reason why is because there's some new material, as you mentioned. There is some new historical material that's coming to the fore.
Tutaleta hoja hasa dhidi ya Qurani katika vipindi hivi, na halafu tutaleta hoja dhidi ya Muhammad baadaye.
That, my goodness, this is exciting. I have never had this kind of material.
Lakini kwa mfululizo wa video hizi tunachanganua dhidi ya Qurani.
In the 35 years I've been working with Islam, 25 years in London, we never had what we're going to show today.
Sasa kwa nini tunafanya hivi, Ali? Kweli sababu ni rahisi sana.
Absolutely, and it was an eye-opener even for me coming from that
Uislamu unasimama imara hasa kwenye nguzo mbili tu.
Hatuko hapa kugongana na Waislamu.
Audience, hopefully, to take the time to go and investigate for themselves.
Tuko hapa kuchanganua hasa mtu mmoja na kitabu kimoja.
Many of these information are readily available these days.
Mtu mmoja na kitabu kimoja, na tungeweza kuongeza hata watatu.
And I want to support that. And I want to repeat what you just said. It's so important to realize that what we're going to be doing today is not my research.
Mungu mmoja, lakini kwa vifungo hivi tutakabili kitabu hicho Qur'an. Na kwa sababu kubwa ni kwamba kuna utafiti mpya kama ulivyosema.
This is not your research. That's correct. This is research that's been done by experts.
Kuna utafiti mpya wa kihistoria ambao unaanza tu kujulikana.
These are Islamicists.
Hili ni jambo linalovutia sana.
These are scholars. We're going to be quoting from them.
Sijawahi kupata ushahidi kama huo katika miaka 35 ambayo nimekuwa nikisoma Uislamu.
We're going to be using their material. Our job today is basically to communicate that.
Miaka 25 London hatujawahi kupata kile tunachoshirikisha leo.
We are the messengers. We are the mouthpiece for these researchers. Now, in saying that, and this is a real problem, this area of research, uniquely, is the only area of research that can kill you for what you're saying.
Kweli ilisaidia hata mimi kufahamu zaidi, ingawa nilitoka kwenye msingi huo wa Kiislamu wakati nilipogundua uvumbuzi huu na hasa baadhi ya utafiti ambao umefanya.
For that reason, even the scholars that we're quoting cannot say what we're saying.
Wakati mwingine Waislamu wanakushambulia wakifikiria kuwa unatunga mambo yako mwenyewe.
They're not saying what they're saying. They will do the research, and many of them are funneling the material onto us so that we can bring it back to the masses, out to the
Kwa kweli unanukuu kila chanzo na unawapa sehemu za kwenda na kuzipitisha.
Because of the danger
public.
Ndiyo tatizo
involved.
It is dangerous.
la watetezi wa Kiislamu wengi, wanatumia hoja za kihisia kuliko kweli.
Definitely, this is hot material that no Muslim have ever heard of.
Na tunataka kuwasaidia wasikilizaji wetu Waislamu kwa kuchukua muda kidogo na kwenda kuchunguza wenyewe.
And the ones that have heard of it, people like Salman Rushdie. Look what happened to Salman Rushdie. He was house arrest for 10 years.
Sehemu kubwa ya habari hizi zinapatikana kwa urahisi siku hizi.
Tried to kill. They had a fatwa on his head. Taslima Nasrin.
Na ninataka kuunga mkono hilo.
Look at Shah Hussein.
Muhimu sana kufahamu kuwa utafiti tutakaoangalia leo sio utafiti wangu na sio utafiti wako.
Look at all these names. They just tip out of your mouth.
Hiyo ni kweli.
These are people who have fled.
Huu ni utafiti ambao unafanywa na wataalamu ambao ni Islamist, wasomi wa Uislamu.
Fazlur Rahman, who had to flee from Bangladesh, Pakistan, excuse me, and move and spend the rest of his time in the United States.
Wamesoma mambo hayo. Tutakuwa tukinukuu kutoka kwao na kutumia utafiti wao.
And just look at what happened with the Muhammad cartoons.
Kazi yetu kimsingi ni kuwasilisha tu uchambuzi huo.
There in Denmark, or Charlie Hebdo cartoons in Paris.
Sisi ni wajumbe, sisi ndio midomo ya watafiti hawa, na kuwasilisha habari kama hii ni hatari sana.
Those who actually created those cartoons were killed.
Sehemu hii ya utafiti ndio utafiti wa pekee ambao unaweza kukuua
For that reason, scholars don't want to go public with what they're researching.
But I want to say it will be a sin for me and you to hoard this material and know these facts and not share it with people that they ought to be aware of.
unapouleta kwa watu. Kwa sababu hiyo, hata wasomi ambao wananukuu hawawezi kusema tunachokisema. Hawasubutu kusema kile tunachosema. Wanafanya utafiti wao na halafu wanatuachia sisi kuisambaza kwa watu.
And that's why I thank you for your courage and thank you for being here on the show so
Kwa sababu ya hatari yake,
Well,
Ni hatari.
nina hakika kwamba utafiti
we will be able to this.
this is going to be fun.
huu wa kushangaza haujawahi kufika kwa Waislamu walio wengi.
I'll tell you, I've been waiting to do this with you, and I hope really the people are watching what's going to be happening.
Na wale ambao wamesikia watu kama Salman Rushdie, angalia kile kilichotokea kwa Salman Rushdie.
And let me just say, the reason I agreed to do this with Al or Abdul Fadi, and the reason why I did do this, because for the
Aliwekwa chini ya ulinzi nyumbani mwake kwa miaka 10.
Hiyo ni kweli.
first time, I finally have a man who's next to me, who has actually been there.
Wamejaribu kumuua, alikuwa na fatwa kichwani mwake. Pia Taslima Nasir, angalia Sahil Hussein.
You were a Muslim.
Angalia majina haya yote, watu wengi kidogo.
That's right. You were a Salafi. You were you are Saudi Arabian.
Fazlur Rahman ambaye alilazimika kukimbia kutoka Pakistani na kukimbilia Amerika kujihami.
Arabic is your mother tongue. That's right. But not only is Arabic your mother tongue, you understand Quranic Arabic.
Na angalia tu ni nini kilitokea na katuni za Muhammad
Explain that to the people what I mean by that.
Hiyo ni kweli.
huko Denmark, na pia zile katuni za Charlie Hebdo huko Paris.
Well, I mean, Quranic Arabic obviously is archaic Arabic, and you have to really know how to pronounce it correctly, understand what it means, but also go to the primary sources that even elaborate further, like the tafsir, for instance.
Wale ambao walichora picha hizi waliuawa kwa sababu yake. Kwa sababu hiyo, wasomi wengi hawataki kwenda kwa umma na kuelezea wanachotafiti.
Not a whole lot of Muslims, by the way, have access to these things.
Lakini ingekuwa ni kosa kubwa kwa mimi na wewe kukaa na habari hizi na kujua ukweli huu bila ya kuishirikisha kwa watu ambao wanapaswa kufahamu.
And as you know, majority of Muslims don't even speak Arabic. So even when they learn to speak Arabic, they learn it just for ritual purposes and not to really understand the deeper
Na ndiyo sababu nakushukuru kwa ujasiri wako na kushukuru kwa kuwa hapa kwenye video.
This is going to be fun. I'll tell you why. Because I get hammered with this all the time.
Kwa hiyo sisi tumeachiwa nafasi hii.
You're not an Arabist. You don't know Arabic.
Tayari naona kwamba vipindi hivi vitakuwa vya kufurahisha kwa sababu
Well, I do. I can read and write it. I had to learn it. I had
Many scholars
nimesubiri nafasi
2 years on it.
learn Arabic.
hii muda mrefu.
But I am not a scholar of Arabic like you are.
Natumaini watu watatazama na kusikiliza mambo hayo.
I am not a man who speaks it as his mother tongue like you have.
Na wacha niseme tu sababu kubwa kukubali kufanya hivi na Ali ni kwa sababu ya mara kwanza nina mtu nami hapa ambaye ashakuwepo sehemu hii, alikuwa Muislamu.
I have not the background in Arabic like you have had. So that's why it's going to be so much fun having somebody who's a scholar next to me. But you're not just an Arabist, you are
Hiyo ni kweli.
Wewe ulikuwa Salafi?
also a polemicist.
Hiyo ni kweli.
In fact, you're going to be doing a doctorate in this area.
Wewe ni Msaudia? Kiarabu ni lugha yako ya mama, lakini siyo lugha ya mama yako tu, pia unaelewa Kiarabu cha Qur'an.
This is going to be the foundation of your doctoral thesis, what we're doing today.
Sasa waelezee watu kidogo, namaanisha nini kwa hiyo?
So this is going to be exciting because this is just the first stage of what will be many stages.
Naam, kwa kweli Kiarabu cha Qurani bila shaka ni Kiarabu cha kizamani.
And we're going to be coming back and unpacking even more material as the years go by, as you start to primarily go into the manuscript evidence, and we'll be talking more about that in the episode that come up.
Ni lazima ujue jinsi ya kuitamka kwa usahihi na kuelewa inamaanisha nini. Halafu pia kwenda kwenye vyanzo vya msingi ambavyo vinafafanua zaidi,
Mimi si mtu ambaye anaongea Kiarabu kama lugha ya mama yake kama wewe.
in the middle of the Quran. This is what Muslims claim. They claim that there is no error, that the Quran is unique in the world.
Sina historia katika Kiarabu kama vile umekuwa nayo.
It is the only book, the only revelation that goes right back to the very beginning.
Kwa sababu hiyo itanifurahisha sana kuwa na mtu pamoja nami ambaye ni msomi wa mambo haya.
It's the only one that can make that claim.
Lakini wewe si mtaalamu tu, wewe pia ni mtu ambaye analeta hoja dhidi ya Uislamu.
For 35 years, I've heard this over and over again. The Bible doesn't have its original manuscripts.
Kwa kweli utakuwa unafanya udaktari katika eneo hili.
Corrupted along the way.
Habari tunazozungumza leo zitakuwa msingi wa nadharia yako ya masomo ya PhD.
We don't even know who the authors are. Who's Matthew, Mark, Luke, and John? They're not prophets. Where is Jesus's book?
Kwa hivyo hii itafurahisha kwa sababu hii ni hatua ya kwanza katika hatua nyingi.
Where is his book? But the Quran, they say, is the only one that doesn't have these
Amina.
Na sisi tutarudi na kufafanua utafiti mpya kadiri miaka inavyopita na kuleta mapya.
problems. It's not corrupted. And the claims they make are these four that you see up on the screen there. And I want to look at the slide here.
Unapoanza kwenye masomo yako ya maandishi na nyaraka za awali, tutazungumza zaidi juu ya hilo kwenye vipindi vinavyokuja.
The first one is that the Quran is uncreated, that it has always existed eternally.
Hiyo ni kweli. Na kwa kuwa hii itakuwa ni orodha ndefu ya habari, kabla hatujamaliza kipindi hichi, wacha tuwape watu picha ya kile tutakachopitia.
On the slide now, somehow is the speed of it, we find that in Surah 85, Ayah 22.
Kwa kweli tutapitia maeneo 6 na tutafungua, lakini kabla kufanya hivyo, wacha tuangalie madai hayo ni nini.
Now, when we say Surah, I mean chapter or verse and verse. That's the first claim. So it's uncreated. Number two is that this Quran was sent down to a man named Muhammad over a period of 22 years, from 610 to 632.
Je, Waislamu wanasema nini? Na tukiweka sladi hapo, unaweza kuona Qurani haina mfano wake. Hivi ndivyo Waislamu wanadai. Wanadai kwamba hakuna kosa katika Qurani, ni ya pekee ulimwenguni, ni kitabu pekee, ufunuo pekee ambao haujabadilika kutoka asili yake.
That's the second claim. Third claim is that it was, though it was not written down completely. In fact, it wasn't written down. We'll get into that as to why it wasn't written down in future episodes.
Ni kitabu cha pekee kinachoweza kufanya madai hayo. Kwa miaka 35 nimesikia madai hayo tena na tena.
It wasn't written down before Muhammad died. It had to be first written down during the time of Abu Bakr from 632 to 634.
Wananiambia Biblia haina maandishi yake ya asili, imetiliwa mikono njiani, hatujui hata waandishi ni nani.
That's the first recension.
Mathayo, Marko, Luka na Yohana walikuwa nani?
That's correct. And then a second recension, a second Quran had to be rewritten about 20 years later during the time of Uthman.
Biblia ya Yesu iko wapi? Injili yake iko wapi? Lakini Qurani wanasema ni moja tu ambayo haina mashaka haya, haijachafuliwa, na madai wanayotoa ni haya manne ambayo unaona kwenye skrini huko, na ninataka kuangalia slaidi hapa.
So it was finalized at the time of Uthman. It was canonized at the time of Muhammad. That's the third claim. And then the fourth claim is that that Quran that was finalized at the time of Uthman,
Na watu wanaweza kuiona kwa kweli.
Ya kwanza ni kwamba Qurani haina mwanzo, haijatungwa, kwamba imehifadhiwa milele kwenye ubao ambao kwa namna fulani ama nyingine ipo mbinguni.
1400 years ago, is absolutely the same today, unchanged. And we're going to get into that. In fact, it might be
Tutapata habari hizo katika sura ya 85 ya 22. Sasa tunaposema sura na aya tunamaanisha mlango au kitabu na mstari. Hilo ndilo la kwanza wanalodai. Kwa hivyo haijatungwa. Ya pili ni kwamba Qurani hii iliteremshwa kwa mtu anaitwa Muhammad kwa kipindi cha miaka 22 kutoka mwaka 610 hadi mwaka 632. Ndilo la pili wanalodai, ingawa hakiandikwa kiukamilifu. Kwa kweli haikuandikwa hasa. Tutaingia katika hiyo na kwa nini haikuandikwa katika vifungu vya siku zijazo. Haikuandikwa kabla Muhammad kufa. Ilibidi iandikwe kwanza wakati wa Abubakar kutoka mwaka 632 hadi 634. Hiyo ndiyo mara ya kwanza Qurani kukusanywa na kuandikwa, na kisha kwa mara nyingine Qurani ilibidi iandikwe tena miaka 20 baadaye wakati wa Othman. Kwa hivyo ilikamilishwa kwa kuandikwa wakati wa Othman. Ya tatu ni kwamba Qurani ilisanifiwa wakati wa Othman. Ndilo la tatu wanalodai. Na kisha ya nne ni kwamba Qurani ilikamilishwa wakati wa Othman au miaka 1400 iliyopita na haijabadilishwa hata kidogo kutoka hapa, na tutaingia kwenye hiyo. Kwa kweli ingekuwa vizuri kama tungeuliza kwanza, je, tunafanya madai haya kwa Biblia yetu?
good if we ask, first of all, do we even say this about our Bible? Because Muslims
Hiyo ni kweli,
Kwa sababu sisi tungekuwa na shida hiyo.
got the same problem. Because what you described is exactly how I grew up, what every Muslim thinks.
kwa sababu kile unachoelezea ni mafunzo ambayo niliyolelewa nayo na kila Muislamu anafikiria hivyo.
But let's take a look at the slide and see what Christians claim. Well, first of all, was the Bible created?
Lakini hebu tuangalie slidi na tuone Wakristo wanadai nini. Kwanza kabisa, je, Biblia ina mwanzo?
The Bible was created. We know that it's not an eternal book.
Ilitungwa? Biblia iliandikwa, tunajua si kitabu cha milele.
We know when it was created. We know the dates it was created.
Tunajua iliandikwa lini, tunajua tarehe ilipoandikwa.
The Word of God is eternal. The Word of God is eternal.
Lakini neno la Mungu ni la milele.
Bible as a book. But the Bible is a book.
Neno la Mungu ni la milele, lakini nazungumza Biblia kama kitabu.
See, that's why we need to make sure that we're defining terms.
Ndiyo sababu tunahitaji kuhakikisha kuwa tunafafanua masharti.
Muslims think that when we're saying
Waislamu hufikiria kuwa tunapozungumza ufunuo wa neno la Mungu kuwa tunazungumza kitu sawasawa na walicho nacho wao, lakini sivyo, hatuzungumzi kitu kimoja.
the revelation, the Word of God, that we're saying the same thing they're saying. But we don't say the same thing. We're not making the same thing. I would never sit here and say that the Bible is eternal.
Hatujafanya madai hayo hayo. Nisingeweza kukaa hapa na kusema kwamba Biblia ni ya milele kwa sababu, sikiliza, najua Musa aliishi miaka 3400 iliyopita mnamo mwaka 1400 kabla ya Kristo.
Because, listen, I know Moses lived in 3,400 years ago in 1400 BC. He wrote the first 5 books. That's right. We know who wrote them. So, sent down?
Aliandika vitabu vitano vya kwanza.
No, it was not sent down to Moses.
Hiyo ni kweli.
There was no angel that
Tunajua ni nani aliandika. Kwa hivyo Biblia iliteremshwa?
gave it to him like we have with the Quranic revelations.
Hapana, haikuteremshwa kwa Musa. Hakukuwa na malaika aliyempa kama inavyoaminika kwa ufunuo wa Qur'ani ukianzia kwenye pango la Hira.
We start in the Hira cave. No, that didn't exist. What we do know is that every man who wrote it, was about 33 different authors, every man that did write it was inspired by God.
Hapana, hatuna kitu kama hicho. Tunachojua ni kwamba kila mtu aliandika. Kuna waandishi karibu na 33 tofauti.
But this was not a book that was sent down already pre-packaged and given to each one of those authors.
Kila mtu aliandika, aliongozwa na Mungu. Lakini hichi si kitabu ambacho kiliteremshwa ikiwa tayari kimeandaliwa.
Matthew, Mark, Luke, and John. Luke wrote
Halafu kuletwa kwa kila mmoja waandishi hao, Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
And sayings of Jesus Christ. And each one wrote it different, and each one wrote it using his own capacity and his own, even in their own speciality, but also they had a different reason for writing it.
Kila mmoja aliandika ushuhuda wake mwenyewe. 4 tofauti za maisha na maneno ya Yesu Kristo. Na kila mmoja aliandika tofauti, na kila mmoja aliandika kwa kutumia uwezo wake.
So that's why we have to be careful that we're not claiming what the Muslims claim.
Waliandika kila mmoja kwa staili yake. Pia walikuwa na sababu tofauti za kuandika.
That's true. And also 2 Peter 1, basically 18 to 21 says that holy men of God were carried along by the Holy Spirit.
Kwa hivyo ndiyo maana tunapaswa kuweka wazi kwamba hatujadai kile Waislamu wanachodai.
So it's God who spoke through them.
Hiyo ni kweli. Na pia waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 18 hadi mstari wa 21 inasema kwamba watu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
And the common language of the day, for instance, one of the things that I use all the time is like, why did the Quran come in Arabic to a small group of people if God really, the God of Islam, wanted this message to be to all nations?
Kwa hivyo ni Mungu ambaye alizungumza kupitia hao watu, na alitumia lugha ya kawaida ya siku zile.
We're going to get into that. Hold on to that question. That's a great question.
Mojawapo wa mambo ambayo mimi napenda kuwauliza Waislamu, na ni kwa nini Qurani ilikuja kwa lugha ya Kiarabu kwa kikundi kidogo cha watu, ikiwa kweli Mungu wa Uislamu alitaka ujumbe huu uwe wa mataifa yote pia?
And we're going to ask Muslims specifically that question. But we'll come to that. The fourth claim that, or I mean, the third claim, was it complete? Yes, it was complete in its original form. We don't make any bones about that.
Tutaweza kuangalia swali hilo baadaye.
Of course it was complete.
Hilo ni swali kubwa na tutauliza Muislamu swali hilo haswa.
But number four, has it changed?
Tuangalie tena tunavyoamini kuhusu Biblia.
Yes, it has changed. By the way, Muslims pick on you.
Pointi ya tatu, ilikuwa imekamilika? Ndiyo, ilikuwa kamili katika nyaraka za asili. Hatutofautiani kwa hilo. Bila shaka ilikuwa kamili, lakini ya nne, je, ilibadilika? Ndiyo, ilibadilika.
Na kwa kweli Waislamu wanapenda unaposema hivi, labda ungefafanua kwao kwamba unamaanisha nini.
You say this. You might want to clarify to them what you mean by that.
Kweli najua haswa ninamaanisha nini.
Oh, I know exactly what I mean by that. If you look at the Bible, in NIV, you have an NIV right here, and you open it up to Mark chapter 16.
Ikiwa ukiangalia Biblia na ukifungua Marko sura 16 na ukiangalia mstari wa 9 hadi 22.
That's right.
Au Yohana sura ya 8
And you look at verse 9 to 22.
Yohana sura 7 mstari wa 53 hadi Yohana sura 8 mstari wa 11, au waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 na 8.
John chapter 7, verse 53 to John 8:11. That's right. Or 1 John chapter 5, verse 7 and 8. Those are the three main areas. In my new NIV, there's a line before and after.
Hizo ndizo sehemu kuu tatu. Kuna alama kabla na baada.
So right there at Mark 16, there's a line that warns the reader in a footnote that these verses are not found in the earliest manuscripts, in the Greek.
Hapo Marko 16 kuna alama ambayo imemuonya msomaji kwenye maandishi ya chini kwamba mistari hii haipatikani
katika nyaraka za mapema.
That's not to say that they weren't there.
nakala za kwanza katika nyaraka za asili za Kigiriki.
I'm not going to get into that debate there. But we are very clear, we're very transparent.
Hiyo haisemi kwamba haikuwepo.
We warn the reader, be careful that these verses are not found in the Greek manuscript.
Sitaingia kwenye mjadala huo sasa hivi, lakini tuko wazi sana.
And you know what I find funny, by the way, is how did the Muslims know about this if it wasn't for us giving them that hint in the Bible?
Tunaweka jambo wazi. Tunamuonya msomaji kuwa mwangalifu kwamba mistari hii haipatikani kwenye hati za maandishi ya Kigiriki.
So we don't make the claim that these are we have the original manuscript.
Na unajua kinachofurahisha zaidi, Waislamu walijuaje kuhusu jambo hilo kama siyo sisi kuambia katika Biblia?
We do not have the original. And if we take these parts out, is it going to change the message that we're saved by faith by grace?
Kwa hivyo hatuwezi kudai kwamba tunazo nyaraka za asili.
If you look at the 40 verses that we're talking about, there's not one
Hatuna nyaraka za asili.
Na ikiwa tutatoa sehemu hizi kwenye Biblia zetu, je, itabadilisha ujumbe kwamba tumeokolewa kwa imani na neema?
doctrine that's there that's not found elsewhere. So it doesn't change the doctrine, it doesn't change the message. The great thing about it is you and I are sitting here ask questions, and we're admitting, yes, there have been changes.
Ukiangalia mistari 40 ambazo zilikuwa zikiongelewa, hakuna fundisho moja ambalo halipo. Kwa hivyo haibadilishi mafundisho, haibadilishi ujumbe.
What we're going to show is that this exact same problem exists for Islam and exists for the Quran, but even greater than the Bible.
Lakini kinachopendeza zaidi ni wewe na mimi tumekaa hapa kama Wakristo na tunakubali ndiyo kumekuwa na mabadiliko.
Absolutely, because it affects a lot of things.
Kile tutakachoonyesha ni kwamba shida hiyo ipo kwa Waislamu na inapatikana kwa Qur'an, lakini ni kubwa zaidi kuliko Biblia.
Some of these changes are theological in nature. And that's why we're asking Muslims, before you make this claim that the Quran is invented, before you make this claim that it is eternal or sent down, or that it is
Kweli, kwa sababu inaasili mambo mengi. Mabadiliko haya mengine ni ya kisiolojia.
Na ndiyo sababu tunawaomba Waislamu kabla ya kutoa madai haya kwamba Qur'ani haina mfano wake, kabla ya kutoa madai haya kuwa ni ya milele au imeteremshwa au kwamba ilikamilika na ikaandikwa miaka 1400 iliyopita au kwamba haijabadilishwa.
compiled 1400 years ago and that's unchanged. Before you say that, listen to what we're saying. And I hope by the end of these episodes, no more will we hear Muslims making those claims again. So, Dr. J, I know we are going to go through a number of areas that relate to the Quran and its problems.
Kabla ya kusema hivyo, sikiliza kile tunachosema, na ninatumaini mwisho mfululizo huu wa video hizi hatutosikia Waislamu wakidai hayo tena.
And I believe you compiled a list that you looked at, and we are going to analyze and critique each area in this list.
Kwa hivyo, Dr.
And I think it's about 5 or 6 different areas.
J, najua tutapitia maeneo kadhaa yanayohusiana na Qurani na mapungufu yake.
Can you share more about these Absolutely. Let's go back to the slide itself.
Ninaamini ulipanga orodha ambayo tuliangalia na tutachambua na kukosoa kila pointi kwenye orodha hii.
And as you look at the slide, you see up there the 6 areas that we're going to show. We're going to start with the two compilations, two recensions, two public compilation and Osmani.
Na ninadhani kama mambo 4 au 6 tofauti. Je, unaweza kuelezea zaidi juu ya haya kwa ajili ya watazamaji wetu?
Those are the two compilations. We'll unpack that as to why there are two and show some real damaging questions concerning that.
Kweli, wacha turudi kwenye slaidi yenyewe.
Number two, we're going to look at the 6 earliest manuscripts of the Quran.
Na ukiangalia kwenye slaidi utaona hapo mambo 6 ambayo tutachanganua.
These are the 6 ones that we were introduced in 2014 in a debate I did with Dr.
Tutaanza na kukusanywa na kuandikwa mara 2.
Shabir Ali, and are still used as the 6 major archaic manuscripts.
Kusanywa na kuandikwa na Abubakar na Osman, hizo ni mara mbili tofauti.
Then we're going to look into changes to these earliest manuscripts, then Dr.
Kwa hivyo tutaangalia kwa nini kuna mara mbili hivi.
Dan Leadbetter's material.
Halafu tutauliza
Then we'll move into the
Halafu tutaangalia mabadiliko katika maandishi haya ya kwanza yaliyofanyiwa utafiti na Dr.
show you some new research that's come out of these laboratories. And then we'll finish with the 31 different Arabic Quran and ask the question concerning the Qiraat and the Ahruf difficulties.
Dan Brubaker. Halafu tutaenda kwenye tabaka mbili zinazoonekana kwenye Qur'ani ya sanaa, tukichambua hati ambazo zinaleta mashaka hata zaidi.
So those are the 6
Halafu haya ndiyo maandishi ya zamani zaidi, maandishi yanayotatanisha kweli. Kwa nini kuna tabaka mbili? Palimpsest inamaanisha tabaka tofauti za maandishi waliandika kwa mfano kwenye ngozi, halafu kufuta na kuandika tena. Tutaondoka hapo na kuja kwenye maabara ya radiocarbon. Inaripoti kwamba nyaraka hii ya Birmingham ndiyo Qurani kongwe zaidi. Tutaonyesha utafiti mpya ambao umetokea katika maabara hizi, inaonyesha kwamba hizi si kweli. Na kisha tutamaliza na Qurani 31 tofauti za Kiarabu, na tutauliza swali kuhusu kirati, ahruf na matatizo yale. Kwa hivyo hizo ndizo sehemu sita ambazo tutazizingatia katika sehemu hizi.
Vizuri sana. Kwa kweli tunatumaini watazamaji wetu watafurahia mambo haya
areas that we're going to zero in on these.
Wonderful.
sita tofauti na mengine.
Well, hopefully our audience and viewers in this case will enjoy these different areas.
Naamini yatakuwa marefu sana. Itabidi hata tuyagawanye katika sehemu mbili tofauti.
And some of them, by the way, I believe they're going to be long enough to where we might even split them into different parts or multiple
Baadhi yao tutalazimika kufanya katika sehemu zaidi ya moja kwa sababu kuna maelezo mengi na
Some of them will have to do
parts.
vithibitisho vingi, hasa tutakapofika katika karne ya 6 na haswa tutakapofika kwenye waraka wa top copy ambao utakuwa utaalamu wako.
more than one episode because there's just so much material, especially I think when we get to the 6th century, and especially when we get to the Topkapi, which is going to be your expertise.
That's something we're looking forward to right now.
Hilo ni jambo tunalolitarajia sasa hivi, na tunataka kumshukuru kila mtu kwa kutazama kipindi hiki, na tunatumaini kuwa mtaungana katika video inayofuata ambayo ni mwendelezo wa mazungumzo haya.
And we want to thank everyone for watching this episode, and hopefully you tune in for the next episode, which is a continuation of this particular dialogue that is taking place.
Na pia tutaanza wakati ujao kwa kuzungumza juu ya kukusanywa na kuandikwa kwa Qurani, na tutaanzisha mfululizo huu kuhusu utata wa Qurani kupitia hilo.
And also we will begin next time by talking about the accumulation of the Quran and got this particular problem series.
Daktari Jay, asante sana kwa kuwa pamoja nasi hapa.
Jay, thank you so much for being here.
Asante kwa kuwa nami.
Thanks for having me.